للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha Albayinat, na tukiwa kama kawaida na idadi ya mashekhe ambao umewazoea kuwaona katika kipindi hichi, shekhe wangu Ali Nasr pamoja na shekhe wetu mlezi Shekhe Ali bin Zubair. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema na ajalie katika mizani ya mema yetu biidhnillahi ta'ala.
Allahumma
Mashekhe, karibuni katika kipindi chetu kama kawaida.
jazakallah khair.
Jaid. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi ta'ala leo tukiwa ni mwendelezo wa Suratul Maida kuanzia kwenye aya ya 96 insha Allahu taala. Tulishia tukazungumzia kwamba viwindwa vya nchi kavu, na sasa hivi kipindi cha leo tutazungumzia viwindwa vya baharini, samaki wa aina zote, na inawezekana hata wakaingia kasa, wakaingia mazobe, ambao nafikiri mzee wangu wa lugha hapa ataanza kuja kutoa, maana tuna mazobe, tuna misuwele, tuna na vitu tofauti tofauti ndani ya bahari
Na chanje
tuna chanje. Ala kulli hali, kuna baadhi ya vile vile kuna baadhi ya viumbe vilivyoumbwa na Allah baharini, kaa.
zobe, jina jingine aitwa kaa
Kuna baadhi ya viumbe wanaoishi baharini pia wanaishi katika nchi kavu na hivyo hivyo. Hawa pia wameleta khilafu mbalimbali, je, wanaliwa au la? Lakini biidhnillahi taala tutasema mizozo yote hii aya inawezekana wanaozuoni wameweza kuyazungumza wanyama hawa. Na vile vile, je, ni baharini peke yake au mpaka maji ya mito? Sababu Allah anasema uhilla lakum saydul bahr. Saydul bahr, je, ni yale maji ya chumvi peke yake maanake baharini, au aya hii itakuwa imekusanya na vile vilivyoumbwa katika mito ya Allah subhanahu wa ta'ala? Biidhnillahi ta'ala haya yote tutaweza kuyajua katika kipindi cha leo kwa idadi ya mashekhe ambao tuliokuwa nao. Naomba Shekhe Ali Lebu utufungulie tafsiri ya hii aya, alafu tumwache Shekhe Ali kidogo aweze ku naam, asante.
ndadavua
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema katika Suratul Maida aya ya 96, uhilla lakum saydul bahr, mmehalalishiwa nyinyi waumini ambao mpo katika ihram, mpo katika ibada ya umra au haj, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini, wa taamuhu, na pia mmehalalishiwa yani hapa anapokusudia taamuhu, wanazuoni wamezungumza kauli mbili hapa,
Naam.
ima taamuhu kuvila, au taamuhu maana yake ni vile viwindwa ambavyo vimetoka baharini vikafa, vikawa vimeshafariki. Kwa mfano samaki ambaye amefia baharini alafu mkamwona anaelea au yuko nchi kavu, anafaa.
Ma tafa min al-bahri.
Naam, naam, naam.
alhilu maitatuhu,
Alhilu maitatu taban mataan lakum, ikiwa hiyo mmehalalishiwa nyinyi ili mpate kustarehe navyo, mpate manufaa yake. Wali sayara, na pia kwa wale ambao wasafiri. Sayara hapa ina maana ya wasafiri.
Sije mtu akatafsiri walisayara maana yake na kwa gari.
Na gari.
Haikusudiwi gari. Baina baadhi sayara katika surati Yusuf, naam, imekuja hivyo.
Yaltaqituhu ba'dhu sayara.
Sayara maana yake ni wasafiri. Wa hurri ina alaka taban cha kusafirishia.
Na gari pia ina alaka kwa sababu ni chombo cha kusafirishia, na yule asafiri ndio ikachukuliwa kwamba ile inaitwa sayara, kwa sababu haikuwepo wakati huo, lakini asili kwa vile ilikuwepo, maana sayara ni yule msafiri.
Jaid.
Sasa kuitwa sayara ni gari, ni mwazimu katika lugha ambao una alaka
Ni kweli.
Kwa leo neno maana yake kumbe maneno yanakuwa sasa.
lughawia.
Ile neno maana ilikuwa ni wasafiri, kikundi cha watu,
Msafiri. Baadaye likawa inaitwa ala maalum ya kusafiria au chombo cha kusafiria.
ikawa ni ala. Kwa leo
Kwa hiyo hawa pia wamehalalishiwa hawa, kwa maana wananufaika nayo wasafiri pia. Wa hurima alaikum saydul barri, na mmeharamishiwa viwindwa vile ambavyo vya nchi kavu ambavyo mmeviwinda, ma dumtum huruma, muda ambapo bado mpo katika ihram, yani mpo katika ibada ya hija au umra. Wattaqullah alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah ambaye kwake yeye mtakusanywa na mkalipwa kwa matendo yenu ambayo mliyoyatenda.
lakini Sheikh, kabla ya kufanya mudakhala, swali la kawaida hivi, sasa hivi unaweza kupata sehemu ya kuwinda kushaingia sehemu ya haram?
Viwinda inawezekana kwa maana ya kwamba
Maana wanyama nyezi
Au ukiingia haramu ipo, unaingia kule tamfiru wale hata nini, waweza kuwa una manati na wewe umezoea kufunga shabaha ukajisahau, ukasema ngoja niwapige njiwa wa haramu.
ipo.
njiwa wapo.
Kweli.
Au aweza akapita ndege, pamoja na teknolojia likapita ndege ambalo waliona kwamba ni kwalala zile au ni ndege gani, na ngoja nilipige, umeliwinda vile vile.
Basi inshallah, shukran, shukran. Naam. Hapa Sheikh Ali, aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetuzungumzia kuhusu samaki, saidul bahr, lakini ikamalizikia vile vile kwamba mmeharamishiwa saidul barri ma dumtum huruma, kisha wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Inaonekana Allah jalla jalalu tendo au hukumu ya muindaji akiwa kwenye haramu kwa viwindo ambavyo viko nchi kavu limekuwa ni zito sana, kiasi kwamba aya imezungumzia huko imemalizikia na kupiga muhuri na tukio la nyuma.
Sawa.
Imekuja kuleta tanwii. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza takiwa tuelewe kwamba baada ya kuleta tena, kwa vile ya mambo yamerudi mara ya pili, kuwa huko nyuma ashaeleza adatan kwa mwanadamu anahitaji kukumbushwa. Sasa ilivyokuja halali na halali ina nasibu kuwe pia, je, haramu ni ipi? Basi Allah amemaliza tu akataja kwamba kwa sababu kufanya swaili albahri hata ukiwa kuwa ni muhrim haina shida, na amerudisha tena kwamba isije kuwa kule kuwa hili ni halali ikawa na ile nayo liwe ni halali, akakurudishia kukukumbusha kwamba lakini hii ya bara hii iko pale pale haiondoki. Na tunakuja maneno ya daktari, ilikuwa unaendelea ukasema kwamba hili jambo la kufanya swaidi bara, yani kuwinda bara ni jambo ambalo Allah ameliangalia ni la hatari sana.
Kweli kweli, ahsante. Kwa leo
Kwa hiyo yatakiwa uendelee hapa sasa
ahsante, jazakallahu khair. Kwa leo uhilla lakum saydul bahr. Hii kwanza naomba tumtoe wasiwasi au tumpe mafumu nzuri ndugu yetu mtazamaji. Saydul bahri ni vile viumbe vilivyoumbwa baharini peke yake au mpaka vya kwenye mito, mito mikubwa. Asante.
vile hata kwenye mito, kwa sababu hatuwezi tukatofautisha sato na haraki.
Mpaka kwenye mito.
Kuna samaki aitwa haraki, limefanana sana na sato, ingawa wasema eti amefanana na changu.
Ndio.
Ushasikia? Hatuwezi kutofautisha kwa kuwa eti anatoka Lake Victoria au Buhairat Victoria, kwa sababu imetajwa bahari, Basi iwe ile ile haimo bahari ala umumi, kwa sababu hii ni bahari ya baharini ya chumvi na hii ni bahari tamu ambayo ya bara.
Ya bahari.
Maraja al-bahrain.
Naam, na Allah katika kueleza maraja al-bahraini yaltaqiyan, au katika nyingine hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj.
Wa hadha milhun ujaj.
Kwa leo takriban hii
Kwa hiyo hata leo kwa kawaida hilo ukilileta ni jipya sana. Je, ina maana fi al-bahri at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu? Kwa sababu watu hii imekuja makhraja, kharaja makhraja al-ghalib. Kwa kawaida ukisema bahari ni ya chumvi, lakini je, utakwenda kwamba wala satu wasema mbona hakuchinjwa? Hapana. Wala sangara mbona hakuchinja?
na kuchinja
Sangara anachukua hukumu hata hii ya, kwa sababu pia ala umumi inachukuliwa ile ni bahari, kwa sababu mtu asiyejua bahari akitoka Victoria na akija kusiaona sawa tu, tofauti mawimbi na uchumvi tu, kwa sababu ndani ya kule kuna meli na pantoni yapita, ukienda Kigamboni wapita na nini.
ya baharini. Asante.
Kwa hiyo ashbah wa nadhair ni ile ile.
Ya wafanyakazi hao.
Naam.
Jamil.
Kwa hiyo hakuna tofauti, hukumu ni hiyo hiyo.
Hapa katika baadhi ya masaili ambayo wanazuoni wamenakisha vile vile kuna baadhi ya viumbe vilivyoumbwa na Allah baharini vinaishi nchi kavu na vikaleta tofauti katika baadhi ya ufahamu, kusema maadamu huyu aishi nchi kavu na anaishi
Baharini.
Barmawi
baharini basi
Barumawi.
aitwa Barmawi, yani bara na maji, ndio maana Barmawi.
Barmawi.
Na mtu ukiitwa sifa hii si nzuri sana.
Na
Yule mtu mwenyewe ni Barmawi yule, maana hana msimamo, huku yuko na kule yupo.
Zaid huyu kuna baadhi ya kama vile kasa katika wenyewe wanavyozungumza, na shekhe ni mtaalamu zaidi sababu ni mtu wa pwani, kwamba anakaa huku na anaweza kukaa juu muda mrefu, au tunamzungumzia kaa naye anaweza akakaa nje ya bahari saa nyingine hata wiki sasa, au kiboko.
Au kiboko.
Asante. Sasa hawa viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimebeba hukumu hawa kwamba ni wa baharini, kwa sababu wa baharini hatuna shida nao, hatuna wasiwasi nao, kwa sababu ndio aya imekuja kuwafanyia nasi. Hawa wanaishi maeneo yote hawa Barmawi.
Wal ilmu inda Allah, katika hili itakuja ile ghalibia ilivyo itakavyo, kwa sababu kuna masala mengine yanarudi kwa wanawachuoni, lakini kama sisi au kama mimi nitabaki bado kwenye masala haya, sitasema hata siku moja huyu ni halali, kwa sababu nisije nikasema ni halali, kumbe ila walizotazama wanachuoni, ingawa waona ni Barmawi ni kitu rahisi, lakini akiwa ni Barmawi ameangalia nini? Kwa sababu inawezekana ametoka kwenye jambo lile, na siwezi pia kusema kuwa ni haramu. Tayari hii ni shubha kwetu. Faman ittaqa shubhat faqad istabra lidinihi wa irdhihi. Na shauri hata kama watu wanachuoni wengine au waliosoma wanakula kwa makusudi kuonyesha uhalali, bora asile kutokana na shaka, kwa sababu wako waliosema haya maneno. Hatusemi kwamba Shafiia manake Shawafi kwenye hili swala la kasa hili wamelitilia taakidi kwamba hafai kuliwa. Sasa mtu ambaye ni ana wara, ana ucha Mungu, basi hata lile ambalo aliona kama kuna alama ya halali kwa dalili, kwa sababu wote dalili walizosimamisha hawana dalili, wasema hakuna uharamu huo, al-aslu fil ashya al-ibaha, sawa, lakini lam yubihu, hawajahalalisha hivyo, wakatoa ruhusa, wakasema huyu bwana ana mashaka kuliwa kwake kwa sababu ni Barmawi.
Alibaha.
Sasa mimi bado naishia na Barmawi, najenga heshima ya maneno ya ulama, sio bure kwamba bado kwenye kasa hatuwezi kumpa ruhusa kama mimi kuleni ni halali. Ushasikia?
Naam, Sheikh Ali wasemaje?
Naam.
Hiyo Sheikh ya
Wallahi mimi atawakaf kwenye masala hayo. Ni masala nimeona wanazuoni wameyazungumza sana na katika miji yetu ina utata sana. Kwa hiyo labda niende tu kama alivyosema shekhe kwamba kuogopea kuingia katika uharamu bora ujizuie, na kwa vile wanyama, na kwa vile Imekuwa masala wasia, kuna wanyama wengi na nini na nini.
Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidini.
Kwa nini sasa ukimbilie kwenye kasa, ukimbilie kwenye nani?
Alafu pia kuna kitu chingine cha kuangalia sana. Hakuna kitu kama kujenga heshima. Kama wewe Sheikh, kwa nini hiki kitu waona kina shubha? Na katika maneno aliyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema ijtanibu mawadhi'a tuham, jiepusheni mahala kwenye tuhuma. Kwa nini kama shekhe uingie kwenye hii shubha? Usiwaache watu wa kawaida tu ambao ni awamu hawana jualo, wewe watafuta nguvu yote uwahalalishie kitu ambacho huna dalili ya mashiko zaidi, ni dalili bado ni dhania, sio qat'iyya thubut. Kwa sababu hakuna kitu kama kuheshimu kauli ya maimamu kama hawa, sio kukaa tu ukaponda tu bwana, hakuna hiyo, hakuna hiyo vipi? Hakuna ipo vipi? Utaambiwa sardi al-aqwal ziseme, kwa sababu hao wanasema si wajinga, wana maneno ambayo yamesemwa. Sasa wewe usipinge kitu mpaka iwe kwamba una hoja za kutosha.
Naam.
Halafu pia nawaambie ni huyu kasa, kuna watu kula kasa wengi wamekufa.
Kwa hiyo ni ishara, ni dalili kwamba ni haramu,
Kama kibunju.
kwa sababu ana madhara.
Kuna aitwa bunju gani yule?
Bunju miba.
Kuna bunju miba na kuna kibunju sumu.
Bunju kipia bunju.
Bunju ni yule samaki anayevimba hivi hivi. Ala.
Bunju kina miba, na kuna bungubua.
Allahu akbar. Mashaallah.
Naam. Ala kulli hali biidhnillahi taala nafikiri tuende mapumziko kisha tutarudi insha Allah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha biidhnillahi taala tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi na sasa tumerudi na kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Albayinat, kikiwa kama kawaida yake kina idadi ya mashekhe, na tulikuwa katika Sura Al-Maida kwenye aya ya 96, na ilikuwa tunajadili sana wale vile viumbe vilivyoumbwa na Allah vinavyoishi nchi kavu na baharini. Katika lugha ya kitaalamu wanaitwa barmawi wakiwemo kasa, wakiwemo na wengineo kama vile misuele
Yakobe naye si Barmawi.
na kobe, ukimuingiza na makaa wale hawa kaa anakaa nchi kavu karibu wiki nzima. Biidhnillahi taala tumewajadili hao na imeonekana kauli ya mashekhe kwamba ni kutawakaf, sio kuzungumzia halali wala uharamu, ni kutawakaf. Ndio hivyo mashekhe. Haya, bismillahir rahmanir. Pamoja jamani, kwa kutoa, si kwamba kutawakaf kwamba hakuna kauli, kuna kauli za wengine wamesema kwamba hawa wanyama au viumbe hivi vinaliwa, na tuheshimu hata pia upande wa pili mwingine jamani.
Halal. Kabisa.
Bali mpaka kuna wengine sema hivi hata kama ingekuwa chura anaishi humo alafu akatoka, basi kama aliwa na kama hana sumu mimi nitakula. Kwa ni akwali zipo, wal ilmu lillah. Idhan uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara. Nyinyi ambao mnaoishi ambao ni wakazi wa mji, vile vile walisayara na wasafiri, na vile vile mkaharamishiwa nyinyi saydul barri ma dumtum huruma. Na huruma hapa mara nyingi naona katika tukiwa twajadili twazungumza yule mtu ambaye amenuia haji na umra, kwani huyu mnyama Akiwa maeneo ya haram, hata kama wewe sio mu'tamir au sio haji, unaruhusiwa kumuinda?
Hairuhusiwi kumkurupusha, seuze kumuinda.
Ahsante, ahsante. Basi unajua wakati mwingine niliona kwamba tukijadili sana tutazungumzia mtu akiwa amekusudia kwenda umra au kwenda haji.
Kwa sababu hata yule ambaye hayuko katika ihramu, yani basi yule mnyama pia akiwa kwenye lile eneo la haramu hatakiwi kumuinda. Lakini tofauti nyingine kwamba huyu muhrim hata kama yuko nje ya haram, maadamu ameingia kwenye ihramu, basi yeye ni haramu.
Ameshaingia kwenye mikati tu tayari. Ahsante.
Na
Vile vile katika baadhi ya akwali za wanachuoni ambazo tumeona tunajadili mambo mawili. Kuna kauli ambayo inasema kwamba mnyama ambaye amewindwa na wewe ukiwa ndio umeshakuwa umekusudia haji ya umra na ni kiwindo ambacho kimewindwa, alafu je, yule nyama inajuzu kula au la?
Kwa mtu ambaye hajakiwinda yeye.
Hajawinda yeye.
Naam.
Kuna kauli mbili. Kuna kauli yosema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam aliletewa akakataa, na akasema kwamba huyu nimekataa sababu sisi ni kwamba ni watu ambao tushakuwa na tumehirimia maanake.
Ihram.
Na kuna kauli nyingine, hadithi nyingine ya pili kwamba kama zimeonekana kuna taaruf, lakini katika kufanyiwa jamu zikakusanywa ikaonekana kwamba hakuna taaruf, kwamba Mtume aliletewa akala.
lakini yatakiwa tubainishe amewindwa katika kipindi gani
Naam. Ngoja Sheikh, ni kwa sababu ndugu zangu mtazamaji angalau kuweza kumuondoshea tawamu kwamba yule ilikuwa aliyemkataa Mtume wa Mwenyezi Mungu alihisi kama yule sahabi alikwenda kumwindia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alimkusudia Mtume kumwendea.
Na huyu ilikuwa mwenyewe kashawinda huko, ndio Mtume akaja kukutana naye ndio akawa amempa. Kwa maana hiyo akiwa kuna ile sura kama vile umewindiwa wewe, huyu hafai kula, naye tayari ushaingia, haifai.
na uko ndani ya haramu, huyo hafai.
Lakini kama mtu kawinda mwenyewe tu baadaye akaja akakuletea, na wewe hata kama ushakuwa umeingia kwa leo unaweza kuchukua ukala.
Maana kuna nyama ambazo zaweza kuwa zauzwa lakini ziliwindwa.
Zile windwa, asante.
Lakini je, ndo maana sasa wewe umekuta kwamba nyama ipo na wewe ni muhrim na una njaa pale, hata kama hutaki kufa, lakini je, itazuilika?
Hujawindiwa wewe.
Sasa tuende na kwamba katika kile kinachozuiliwa ni wakati ule una ihramu na akawindwa yule mnyama katika kipindi kile. Kwa hasa pia watu wajua kwamba muhrim hatakiwi kufanya hivi, lakini twamuindia. Sasa hii aula ni kwamba ni kama aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
Sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasana.
Sasa.
hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir,
Vile vile kuna tukio limetajwa, yupo sahabi ambaye wenzake wameshahirimia, yeye alikuwa katika safari zake kakutana nao, wakawa asema washamuona himaru lwahshi, huyu pundamilia, waliokuwa wamehirimia wamemuona, yeye ambaye ilikuwa ndio anajuzu kuwinda hajamuona.
Punda milia.
Asema hawakumwashiria wala hawakumwambia chochote mpaka akamuona yeye mwenyewe kwa nafsi yake, na alipomuona akachukua mnyama akapanda mbio kwenda kumfukuza. Ile kapanda mnyama akasahau mshale ama mkuki, akamwambia fulani, basi nirushie. Hakuna aliyefanya hivyo.
Hakurushia.
Akaenda akamuua, akaleta pale na wale masahabi wakala, na Mtume Mwenyezi Mungu alipopelekewa naye akala sallallahu alaihi wasallam, sababu alijiwindia yeye mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kingine pia haikuwa yule kwamba amewinda kwa ajili ya, na wale pia hawakusaidia hata ishara kwamba yule pale, sababu wangeashiria na kama vile nao wameingia katika sehemu ya kuwinda.
Wameshiriki.
Naam Shekhe, pamoja muda unatukimbia sana, hii aya ambayo bado imeambatana na haya matukio, jaala Allahu al-Ka'bata al-Baita al-Haram, na katika al-Kaaba Baitullah al-Haram ina Baitul Atiq, ina majina mbalimbali, na hapa Mwenyezi Mungu amesema jaala Allahu al-Ka'bata al-Baita al-Harama qiyama linnas. Hii qiyama linnas, Sheikh, tupe tafsiri kwanza afu ndio tuanze
yani usimamizi,
usimamizi
yani kawama, kwamba haramu
kivipi yani, sababu kuna baadhi ya akwali zinazosema kwamba haram ya Makka, ahsant, center Nguvu.
ndio tegemezi. Hata ukisema Arrijalu qawwamuna ala nisa, ni kwamba ndio tegemezi kwa mambo yote. Sasa akiwa akuomba ataka, usiseme katafute chako, wewe uliokiwamu ufanye juhudi uchacharike. Sasa hii haramu yenyewe ndio senta ambayo ndio kila kitu kwa watu, tegemezi lao, na ndio sehemu ambayo ina mambo yao hii kiyama. Kwa hiyo kuiharibu ni jambo la shida.
Na wallahi hii aya nitaka kwa nisiguse, sema tu niliona kwamba mudakhala amekuwa mdogo kidogo, nikaona lakini nataka niguse sehemu yake kwa sababu qiyama linnas, hii aya kwamba Al-Kaaba ni qiyama linnas, inaonekana hata ile Muislamu kujalia Mwenyezi Mungu kwamba kile kibla kipo katika nchi tajiri, sababu ile ingekuwa kwetu ile Al-Kaaba, basi katika nchi za Kiafrika kama Tanzania ingekuwa ba wapi wapi, lakini Allah kwa hikima yake akaijalia Al-Kaaba ipo katika nchi tajiri.
Hagusa. Na pia nchi imetiwa baraka pia kwa sababu ni dua imeombwa na Nabii Ibrahim
Naam.
kwamba ijalie matunda yote yapelekwa pale, si ndio utajiri wenyewe, tujba ilaihi thamaratu kulli shay.
Sawa. Kullu shay.
Sasa ni yani ni sehemu tegemezi.
Wala mara naj'alna haraman amina wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim.
Sio hivyo tu, sio hivyo, ukichunguza pia hata kibiashara duniani ile ni sehemu very strategical sana, yani ni sehemu muhimu sana.
Na kule kukusanyika watu, kwa sababu uwepo wa watu wengi zaidi inapelekea kwamba kunafanyika biashara nyingi, mahitaji yanakuwa mengi. Kwa hiyo sasa hii kiyama ni tegemeo la watu, wanapata manufaa yao kwanza yale ya kiibada, lakini pia ya
Ya kiibada. Kuleta kumbukumbu ya waja wema waliopita na nini.
Hapa tumetaka kuswali tukaambia, je, hii ni sawasawa, tuelekee wapi? Ni katika kawama ya pale kiyama. Sio hivyo tu, watu wa tarehe duniani ala tawqiti
Waitafuta
Maka.
Makkah al-Mukarrama. Sasa mtu hata akaichukia, yani anapata shida kwamba hata hivyo watu duniani kijiography eti wanasema masaa yanakwenda kwa Greenwich Meridian, kwamba ndio mstari ulio katikati, lakini nchi iliyo katikati duniani ni Maka, hata ukiangalia katika ramani.
Makka.
Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika athari, naam,
Hata Sheikh Afu, hata hiyo Baitul Maamur ambayo ile mbinguni ipo sawa
kwamba lau kama lingeanguka jiwe,
Lau sakata alayhi, jiwe lingeanguka likaa kwenye Kaaba.
kaanguka kwenye Al-Kaaba.
watu wa sasa wamekwenda wamepima hata ule mnara ulipowekwa, ukiangalia na hata hao wana masayansisti wanaokwenda juu huko miezi lakini wanakuta kwamba kitu Maka wanakiona katikati ya dunia.
Mashallah.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo
Jaala Allahu. Hebu angalie tu Mwenyezi Mungu.
ni kiyama linasi, ni tegemezi.
Jaala Allahu.
Na hata hivyo Maka ndiye mji pekee usiokosa watu,
Na Maka acha pia ndio mji pekee ambao katika baadhi ya ile miji ambayo haikuingia katika istimar. Hata
Katika kutawaliwa, yani kuwa ni koloni.
koloni zote mpaka koloni la mwisho kubwa ni la nani, Masihi Dajjal, na pia atashindwa kuingia
hata ingia Maka na Madina.
na Madina.
Madina atafika mahala paitwa Jurf.
Sheikh Ali, hebu tuipige kidogo hii aya.
Jaala Allah,
Jaala Allahu, wajua wakati mwingine Jaala Allahu, Allah yeye mwenyewe ndio kajalia al-Kaabata.
mashallah, Allah yeye mwenyewe amechagua.
Allahu akbar.
Sio hivyo tu, mambo mengi ni haramu pale yote, kwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupambana kivita au ana jambo asema uhillat liya sa'at
Allahu yakhluqu ma jayyid
Sa'ata min nahar.
saa faqat.
min nahar wa anta hillu bihadha albalad, kwamba wewe sasa umehalalishiwa mji huu kwa muda. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi kul qitalun fihi kabirun wa saddun an almasjid
Kabir. Naam.
Jayyid.
alharam.
Jaala Allah
Jaala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram. Jaala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'ida. Jaala Allah, amejalia Allah au amefanya Allah al-Kaaba, ameiteua al-Kaabata al-bayta al-haram, Kaaba ambayo ndiyo hiyo hiyo nyumba tukufu, al-bayt al-haram, Nyumba iliyotukufu.
ameifanya, ameiteua. Baitullah al-Haram.
Jaid. Sasa hapa badal au albayt alharam, alkaabata, albayt alharam mafulu thani, kwa maana kwamba ameifanya Allah
Yani badal mutabiq ya jaala
Naam.
alkaaba kuwa ni nyumba tukufu, kuwa ni nyumba tukufu
Naam. Ahsante.
au ambayo ni nyumba tukufu
ambayo ni nyumba au ambayo ni nyumba tukufu.
Naam.
Na kiyama sasa inaweza ikawa niyo mafulu ya pili, kwamba amefanya kwamba kiyama linnas ndiyo tegemeo la watu, ndio mwelekeo wanakuelekea watu, ndio manufaa ya watu yanapatikana ya kusimamizi nao yanapatikana manufaa yao ya
Qiyama linnas. Ndio nguvu pia, ndio usimamizi.
au atfu bayani
kidunia na kiakhera. Naam, naam. Au jaid.
au atfa bayani.
Wakadhalika washahra alharama, na miezi hapa nahusia shahra manake ni na miezi mitukufu ambayo ameichagua pia Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni ile miezi minne.
Ambayo imechagua pia Mwenyezi Mungu. Na sekunde chache tutakapoimaliza haya.
Jaid. Walhadiya walqalaida, na pia Mwenyezi Mungu ameichagua, amejalia alhadiya walqalaida. Alhadiya ni wanyama na qalaida pia ni wanyama, wale ambao wamewekwa alama maalum kwamba hawa ni wanyama ambao wanakwenda kuchinjwa kwa ajili ya ibada.
Wanyama na kalaida wale ambao wamefungwa wale. Wa Mwenyezi Mungu.
Dhalika litaalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, yamefanya hivyo ili mjue kwamba yeye Allah anayajua yaliyo mbinguni na ardhini. Wa anna Allaha ala kulli shay'in bikulli shay'in alim, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Wa anna Allaha bikulli shay alim.
Hiyo anasema atfu madha
Inshallah. Jazakallahu khair.
jaid inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomalizia kipindi chetu. Tulikuwa katika wakfa wa kuizungumzia Al-Kaaba ilivyokuwa kwamba ni sehemu muhimu sana, pamoja na miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameiteua, na kipindi chetu kinaishia hapo. Biidhnillahi taala tukutane katika vipindi vitakavyofuata. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات